Nyumba inajitegemea, iko ndani ya geti. Hapa sasa tunaingia sebuleni. Nadhani naona sebule jinsi ilivyo. Iko nje ya mji kidogo, pazuri kabisa, pametulia huku. Nadhani unaona miundombinu ya maji na tiles na gypsum. Tunaanzia kwenye master yetu. Master hii hapa. Master iko fresh. Kama ni rangi unarudishiwa tu basi. Napigiwa msasa unaingia. Ina choo ndani hapa master. Bomba la mvua kama kawaida. Kama unaweka kabati yako ni wewe. Yep. Ukishatoka hapo kuja unaangalia kuna vyumba viwili hapa, lakini sakafu ni ya kawaida. Nyumba ina vyumba vitatu na sebule. Chumba cha tatu hiki hapa kina sakafu ya kawaida, gypsum. Umeme upo wa kutosha. Hii hapa public toilet ya humu ndani, public toilet kama una wageni wako, lakini ikiwa kama una wageni wengine pia ipo choo ya nje na bafu.
Ya public ya nje.
Oh. Choo ya public ya nje hii hapa, unaweza ukaja ukaiona. Eneo mazuri viko hapa. Chapo choo cha public ni choo cha public, tumeupiga mwingi. Mazingira ya jiko. Hiyo ndo jiko sasa. Pikia humo, nadhani unaona. Na karo la kuoshea vyombo ila hapo. Hichi hapa ni chumba tu, unaweza ukaweka wageni wako kama wapo wa nje hapa. Chumba kimoja kizuri sana, kina sakafu ya kawaida, maji haya hapo, najitegemea wewe mwenyewe. Umeme hamna mtu akukubuguzi, nyumba iko ndani ya geti. Umeme na maji najitegemea. Asante.